Yoshua. Na hapa tukagundua kwamba ni Mungu tu ambaye ye yuko juu ya vitu vyote. Lakini jana tulitazama wakati ambapo ardhi ambayo na yenyewe hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na ardhi pia, tuliona ya kwamba kuna wakati aliruhusu ardhi iwachukue na iwe kaburi la muda mchache, na likiwachukua watu zaidi ya 250 katika wakati wa Kora. Na hii tuliiona katika siku ya jana. Leo tutaingia tena katika kipengele kingine tunapotazama juu ya sheria za dunia zinaposimama. Ni wakati gani ambapo akili ya binadamu ilikusudia jambo hili, matokeo yake ni haya, lakini sasa imekuwa ni tofauti, matokeo yake imekuwa ni tofauti na mawazo ya binadamu, tofauti na mawazo ya kisayansi. Niwaalike katika neno la Bwana katika asubuhi hii ya leo, linatoka katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 6. Leo tutaona pia wakati ambapo sheria ya kawaida ya binadamu, sheria ya kisayansi, kanuni ya kisayansi tu ambayo ni hakika ukifanya hivi kitatokea hiki, lakini kuna wakati Mungu alisimamisha, alisema hiyo sheria kwa wakati huu hatutaifanyia kazi kwa sababu mimi ndiye niliumba mbingu na nchi. Ni wakati ambapo katika utawala ule wa Wamedi na Waajemi, kumbuka walianza Wababeli chini ya Nebukadreza, ikiwepo baba yake Nabopolasa, wakiwa wanarithishana Belshaza. Sasa ni wakati ambapo Danieli sura ya 6 tunakutana na utawala wa Wamedi na Waajemi ambao walikuwa wanaitwa Wairan, ikiwa na mji wao mkubwa unaitwa Tehran. Sasa Danieli anajikuta yuko katika utawala wa Wamedi na Waajemi. Nakumbuka katika uandishi mkubwa wa kihistoria, sheria ya Wamedi na Waajemi ikishaandikwa na ikatiwa muhuri na mfalme, hakuna chochote kinachoweza kikabadilisha hiyo sheria. Hata mfalme hawezi, na akitaka badilisha huyo mfalme anatakiwa atoke madarakani ndipo adai hiyo sheria ibadilishwe. Aya ile ya 7 Danieli sura 6 inasema, aya 6, basi wale mawaziri na maamili wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Ni wakati wa Dario, kulikuwa na Koreshi na Dario. Sasa hapa ilikuwa ni wakati wa Dario. Aya ya 7, mawaziri wote na wa ufalme na manaibu, maamili na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupinga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Aya 8, sasa e mfalme, piga marufuku, katie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Aya 10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Aya 11, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Aya 13, basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Naam, 14, basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wake wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote, lililo marufuku, wala amri yoyote isiwekwe na mfalme. Aya 17, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. 19, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. 20, naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika. Haleluya. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. 23, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Naam, ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hata hawajafika chini ya tundu. Aya mwisho 26, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya naam huokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli. Na hili ndio neno la Bwana katika asubuhi hii ya leo. Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni, hakika wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Unatenda miujiza ambayo tukitafakari tunaona hili kwa binadamu, kwa kanuni zetu lisingewezekana. Tupatie wasaa wa kupita katika maandiko haya chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Wapendwa, katika asubuhi hii ya leo tutapita kumtazama Danieli ambaye kanuni zingetuambia ikiwa umetupwa kwenye tundu la simba, ulitakiwa hata kabla haujafika chini umeshavunjika vunjika. Simba wamemdaka akiwa juu, wamemchukua. Lakini hapa Danieli yeye hawakufanya chochote, ni nje ya kanuni za kawaida. Danieli alikuwa na, wanazuoni wanasema alikuwa na miaka, wakati akipelekwa uhamishoni alikuwa na miaka kati ya 15 hadi 20. Kwa hiyo alikuwa ni mwenye umri tu mdogo. Na hii utaikuta wengi waliopelekwa uhamishoni katika nyakati ngumu kipindi cha zamani walikuwa ni vijana tu wa umri mdogo, Yusufu akiwa na miaka 17 tu. Lakini katika sura ya 6 tunapoisoma, tangu aende uhamishoni akiwa na miaka 15 hadi 20, tunaposoma katika aya hii sura ya 6 ya Danieli, ni Danieli akiwa na miaka zaidi ya 80. Kwa hiyo ni Danieli ambaye alikuwa na umri mrefu, Danieli ambaye ameanza kuchoka, alikuwa na miaka 80. Ni mzee kabisa. Na kwa hivyo kisa hiki kumfanya Danieli awe na miaka 80 kinataka kituonyeshe ni zaidi ya kawaida na kanuni za binadamu. Tukio hili linatokea katika ufalme wa Medi na Wajemi. Na kihistoria ufalme huu ulikuwa ni ufalme ambao ukiweka jambo lake lazima litimie. Hata kama nani amesema, nani anakataa, anamwamini Mungu au anamwamini yeyote, anatakiwa atii.
Ndio maana ile amri inapotolewa naambiwa ndani ya siku 30, ndani ya mwezi mmoja, hakuna yeyote atakayemwomba Mungu wa mbinguni isipokuwa atamuomba mfalme na sio Mungu yeyote. Ingawa utawala ulikuwa ukibadilika, katika utafiti wa kisayansi, na hapa ndipo nilishangaa kidogo, na ndipo tutaona namna ambavyo Mungu ni zaidi ya sayansi, kwa sababu kabla hiyo sayansi yeye alitengeneza mazingira ya kutokea hiyo sayansi. Simba hawa katika desturi ya Wamedi na Wajemi walikuwa wanawaandaa simba ndani ya muda mrefu, hawajawapatia chakula chochote, hawajawapatia chochote cha kutumia, na kwa hivyo waliandaliwa kwa kazi maalum ya kwamba yeyote atakayepinga amri ya mfalme, yeye alitakiwa awe ni chakula cha hao simba. Na waliwaweka simba sio chini ya watano, simba wa kutosha, ili mtu yeyote atakayetupwa katika lile tundu la simba kabla hajafika awe ni ameshaharibika. Katika falme za kale mashimo ya simba yalitumika kama adhabu. Simba waliwekwa kwa makundi bila chakula kwa muda mrefu, ili kuhakikisha mtu akitupwa ndani yake atakufa haraka. Hii inaungwa mkono na katika ile Danieli sura ya 24 inaposema watu walipotupwa baadaye hawakufika chini, simba waliwalalua mara moja. Kwa hiyo ilikuwa ni simba ambao wameandaliwa, wamepewa mafunzo ya kushambulia watu, na walijua yeyote atakayetupwa katika ile tundu ni mtu ambaye amepinga amri ya mfalme. Kisayansi, kibiolojia, simba anapokaa muda mrefu bila kupata chakula anakuwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuna kisayansi, kibiolojia wanasema kuna kitu anakuwa nacho kinaitwa high alert mode au tahadhari ya juu, kwa sababu hajapata chakula ndani zaidi ya wiki moja, na kwa hivyo anakuwa na kitu kinaitwa high alert mode. Maana yake macho yake yanakuwa ni makali sana, masikio yake yamesimama, mwili wake uko tayari kuruka kutafuta chakula, kwa sababu mwili unataka chakula, hakuna kupumzika, yuko tayari kushambulia sekunde yoyote kibiolojia. Jambo la pili, kibiolojia anakuwa na kitu kinaitwa extreme hunger driver. Anakuwa na njaa inakuwa kali sana, mwili unadai chakula kwa haraka, hakuna uvumilivu katika muda. Hii ndiyo hali ya lazima nile sasa. Jambo la tatu, unakuwa na kitu kinaitwa predatory focus. Ubongo unaangalia kitu kimoja tu, na kitu hicho ni chakula kitakachokuja mbele yake. Hakuna huruma katika wakati huyo simba, hakuna kusita, hakuna kufikiria mara mbili ya kwamba ni nani aliyetupwa, je, awe chakula au tumwache. Na jambo jingine, anakuwa na kitu kinaitwa aggressive attack state. Manake anakuwa mkali zaidi kuliko kawaida, tayari kutumia nguvu zozote kupata chakula. Ndio maana wanapowatupa wale wengine baada ya Danieli kutoka, hawakuangalia hawa ni Wababeli, hawa ni Wamedi na Wajemi, hawa ni ndugu zetu. Hata kama ni mfalme angetupa mle, walikuwa hawana muda wa kutazama ni nani ili wamwache. Na kwa hivyo ilikuwa ni macho ya haraka, ya nguvu, ya moja kwa moja. Lakini jambo la tano, kibiolojia kuna kitu kinaitwa adrenaline surge. Yaani mwili unatoa adrenaline nyingi, nguvu inaongezeka kwa kasi, kasi yake ya kukimbia inakuwa kubwa. Hawa wanasayansi wanatuambia kwa hali hii hakuna yeyote anayeweza kuja mbele yake akiwa ni chakula kwake, kwa muda mrefu hajapata chakula na ashindwe kumfanya kuwa chakula. Jambo la sita, kisayansi wanasema kuna kitu kinaitwa prey lock, na hii ndipo anapogundua kuna mawindo, anajua hii harufu inamvutia. Naam, walijua huyu ni binadamu aliyetupwa kwetu, na kwa hivyo wanakuwa tayari kwa ajili ya mawindo, na hali yao inakuwa ni kutafuta chakula. Sasa nikupatie tu historia kwa muda mchache, kwa sababu tuna muda mfupi na tutakuwa na maombi makubwa leo. Katika taifa la Iran ya kale au Wamedi na Wajemi, kumbuka alitupwa ndani ya shimo.
Na shimo hilo waliwekwa simba wa kutosha wenye njaa kali ambao wamekaa muda mrefu bila chakula. Na kwa hivyo shimo hili ambalo waliwatupa hawa likiwa ni shimo ambalo lilikuwa na upana wa mita, kina chake kilikuwa ni mita 4 hadi 6, lakini pia upana wake ulikuwa ni mita 3 hadi 5, na ukuta wake ulikuwa ni laini wenye mawe maraini. Kwa nini waliweka hivyo? Ni kwamba yeyote atakayetupwa katika lile tundu la simba, akitaka atumie uwezo wake wa nguvu kutoka mle ndani, akishika yale mawe yanakuwa ni maraini, anatereza. Kwa hiyo atabaki mle ndani, hatotoka. Hata kama angetupa mtu maarufu kiasi gani, mwenye uwezo wa kukwea kwa namna gani, asingeweza, kwa sababu mazingira ya lile shimo yaliwekwa kwa ajili ya mtu kutokutoka. Na kwa hivyo hakuna njia ya kupanda, lakini pia hakuna nafasi ya kujificha, kwa sababu ni mita 6 kwenda chini, mita 3 hadi 5 katika upana wake. Na kwa hivyo hapakuwa na escape route kwamba angepitia hapa akaenda wapi, na liliandaliwa maalum kabisa, yeyote atakayetupwa humo hawezi akatoka. Na hivyo lilikuwa ni death trap. Lilikuwa ni ukishatupwa mle una 100% za kufa. Jiwe liliwekwa juu na kufungwa kwa muhuri. Kipindi cha Danieli, ikiwa tu Dario aliposaini ya kwamba hili jiwe lisitolewe hapa hadi mimi nitakapokuja. Na kwa hivyo wanajeshi walioandaliwa wenye mafunzo ya juu ndio walikaa pale na kusema hili jiwe halitolewi hata kama kuna kitu gani. Lakini ikiwa ni ishara, alama ya mamlaka, ulinzi dhidi ya kufunguliwa. Maana yake hakuna mtu angeweza kumsaidia Danieli, kwa sababu sheria ilisema hakuna jiwe hili kufunguliwa. Hali ndani ya shimo haikuwa rafiki sana, kwa sababu ukitupwa mle ndani una 100% ya kufa katika hicho kipindi. Na muhuri huu ulikuwa ni ishara ya usalama ya kwamba yeyote anayewekwa ndani humo lazima auawe. Napenda maneno haya katika kitabu cha Ellen G. White kinaitwa Prophet and Kings. Anasema malaika alikuwepo ndani ya shimo hata kabla Danieli hajatupwa ndani ya shimo. Alizuia simba wasimdhuru Danieli. Sio kwamba simba hawakuwepo, bali walizuiwa kufanya walichofanya kwa sababu malaika walikuwepo ndani yake. Imani ya kweli katika asubuhi ya leo haiathiriwi na shinikizo la serikali. Serikali ilisema wewe ni wakufa, tunakutupa katika tundu la simba na hivyo hautapona, utakufa. Sheria za kibinadamu, wapendwa, hazina nguvu juu ya utii kwa Mungu. Hata kama sheria itasema hiki, kama kinakinzana na Mungu wa mbinguni, ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Danieli mfano wa uaminifu mpaka mwisho, uaminifu ambao haupimwi kwa mazingira, uaminifu ambao hata kama itakulazimu na upoteze uhai kwa ajili ya Bwana, utabaki kuwa mwaminifu. Danieli angekuwa ni watu wa leo, angesema nimekuwa mwaminifu na Mungu muda mrefu, sasa naona naenda kufa, siwezi nikaenda. Lakini kwa sababu ni mfano wa watu waaminifu hata kufa, alikubali kwenda. Wapendwa, ukiangalia Danieli alikuwa ni mzee miaka 80 na kuendelea, lakini shimo lililofungwa kabisa, hakuna mtu wa kumtoa, simba wenye njaa kali, Danieli mzee, hakuna msaada wa kibinadamu ungeweza kumsaidia, na kila kitu kwa mjibu wa mfalme na wafanyakazi wake ilikuwa ni kwamba huu ni mwisho, hakuna chochote kinaweza kufanyika. Lakini Mungu tunayemtumikia leo, ambaye ametutoa mbali, alisimamisha shauku ya simba, alisimamisha sheria za kibiolojia, lakini pia alisimamisha kifo chenyewe kwa sababu ya mtu wake ambaye yeye alisema hata kama ni kifa, bado uaminifu wangu utabaki mimi na Mungu. Wapendwa, asubuhi ya leo tutatoka na mambo yafuatayo. Mungu hakuondoa shimo. Danieli hakuzuiliwa kutupwa kwenye shimo.
Na Mungu angekuwa na uwezo kabisa, wale wanajeshi wake wa Dario wanapomtupa huyu mtumishi wa Mungu Danieli kwenye tundu la simba, angeweza kumchukua Danieli na kumwekea ulinzi hata asifike katika lile tundu la simba mle shimoni. Lakini yeye aliingia kabisa kwenye tatizo. Naam, alitupwa kwenye tatizo, lakini yeye hakutaka mzuie kabla hajafika kwenye tatizo. Yeye aliingia ndani ya tatizo. Wapendwa, na hapa ndipo kwenye mtihani mkubwa kwetu. Kuna wakati Mungu huruhusu tuingie kwenye matatizo ili aonyeshe nguvu zake. Lakini wengi anaporuhusu tuingie tunadhani ametuacha, lakini anataka tukiwa kwenye tatizo ye aonyeshe mambo ya ajabu, abadilishe tatizo kuwa furaha. Tutarajia Danieli asitupwe ndani ya tundu lile kwa sababu alimcha Mungu, lakini Mungu aliruhusu atupwe ndani ya lile tundu la simba, akafika katikati, akawa na hawa simba. Simba wakimtazama, wakimnusa, waangalie ni harufu ya nani, wakimzingira. Mungu aliruhusu aingie kwenye lile tundu na hakutaka asimruhusu. Lakini kinachotushangaza ni kwamba ndiyo ameenda kwenye lile tundu. Mawazo ya binadamu ni kwamba angekufa, lakini Mungu alikuwa ndani ya lile tundu la simba akitaka amokoe. Wapendwa, kuna wakati tutajaribiwa kuingia kwenye mashimo, mashimo ya shida, mashimo ya magonjwa, mashimo ya kila aina. Lakini kuingia kwenye hilo shimo haimaanishi Mungu hayuko na wewe. Yeye anataka ukiwa ndani ya shimo, ukiwa ndani ya tatizo, ndipo aingie aseme, mwanangu, niko na wewe kwenye hili shimo. Mungu anadhibiti hatari ndani yake. Simba walikuwepo, lakini hawakuwa na uwezo wa kumdhuru. Biblia inatuambia malaika Mungu aliyashika makanwa ya simba wakali wasimdhuru Danieli. Funzo gani tunachukua hapa? Hatari inaweza ikawepo, lakini isikuguse. Yuko ndani ya tundu, lakini hatari ni kubwa, kifo kiko mbele yake, lakini wale simba hawakumgusa. Wapendwa, unaweza kuwa unapitia jambo fulani gumu. Ni kweli upo katika hilo tatizo, na sio kwamba Mungu haoni tatizo, lakini yeye anataka aingie ukiwa kwenye tatizo. Anaweza asikuzuie usiingie kwenye tatizo, usiugue. Anaweza akaruhusu kansa, lakini haimaanishi ya kwamba akiruhusu upate kansa basi yeye amekuacha. Yeye anataka katikati ya kansa aonyeshe ya kwamba yeye atabaki kuwa Mungu daima. Mungu anasimamisha mifumo yote katika tukio hili. Alisimamisha sheria za asili zinazotuambia simba hawa waliokaa muda mrefu bila chakula wapate chakula. Mungu anaweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako, mfumo wa kila kitu. Na madaktari wamesema hivi, yeye ana uwezo wa kubadilisha kila njia kupitia dawa unazotumia au bila dawa. Ni Mungu ambaye tunamwabudu, anayeweza kubadilisha giza kwa nuru, anaweza kubadilisha kukosa kazi kuwa kazi, anaweza kubadilisha kila njia, tatizo kwa fursa. Ni Mungu ambaye leo ninamtangaza kwenu, hata kama kwenye tatizo lolote, yeye anaruhusu weka kwenye tatizo. Danieli yuko shimoni, simba anawaona, anashangaa itakuwaje, lakini aliamini Mungu. Hata kama angeruhusu afe kwenye tundu la simba, roho yake aliiweka kwa Bwana, na hata kama angebaki, yeye angemhimidi mfalme. Kumbukeni anapokuja mfalme asubuhi ile kumwambia hivi, e Danieli, Mungu wako amekulinda. Angekuwa ni mwingine hapa, yule ambaye akipata tu muujiza fulani atauleta kwa Bwana, atawaambia jamani, nilikuwa na hiki, niliomba, nilifunga siku 5, nilifunga juma zima, na kwa hiyo Mungu amenisaidia, nimepona madonda ya tumbo kwa sababu nilifunga sana, na kwa hivyo hiki na hiki. Lakini Danieli anachosema ni kwamba uhimidiwe e mfalme. Adui aliyekutupa ufe amekukuta huko mzima, halafu unamwambia sio jambo jepesi. Adui amekukosea, halafu wewe Una mtazamo chanya kwake. Na ndio funzo kwa Wakristo wengi. Tunaweza kukaa tuko salama, huenda kuwa na utofauti katikati yetu, lakini hii isitutoe katika focus yetu ya kwamba tunaenda Zayuni, tunaenda mbinguni ambako shida za hapa duniani zisitutoe kwa Bwana. Ndipo mfalme anamwambia, basi sheria hii ya siku 30 naibadilisha, kwa sababu mimi nimemuona Mungu wa Danieli. Mungu wa Danieli ambaye alipigwa marufuku ndani ya siku 30 asiombwe, lakini aliombwa hata katikati ya hizo siku 30. Hapa anapotoka Danieli, tangazo linabadilika na sheria inawekwa muhuri tena, wote wamwabudu Mungu wa Danieli, kwa sababu ni Mungu ambaye anaweza kutenda maajabu. Tatizo linaweza likawa ni daraja tu la kukupitisha katika sehemu bora zaidi. Kazini mambo yanaweza kuwa magumu, lakini ukiwa na subira kwa Mungu ya kwamba hili linapita, kuna wakati huyu aliyekuwa anakusumbua atakwambia, jamani, Mungu wa huyu ingeliwezekana wote mungemwabudu. Lakini kwenye huo mchakato haikuwa rahisi hadi hiyo kauli toke. Wapendwa, wanaokupangia mabaya watajaribu, lakini mwisho ni wa Mungu. Waliomfanyia njama wao tena ndio wakafa. Walipotupwa kwenye ile tundu la simba, walau Danieli alipofika mle, wale simba wakashangaa, wao wakiwa bado wako juu, walishambuliwa na kufa. Wapendwa, shimo lilikuwa refu, limefungwa, limejaa simba, hakukuwa na matumaini yoyote ya kibinadamu. Lakini Mungu alishuka ndani ya shimo, akasimamisha sheria za asili, akalinda maisha ya mtumishi wake. Kamwe Mungu aliweza, kama Mungu aliweza kumlinda katika tundu la simba, hakuna shimo ambalo katika maisha yetu Mungu anaweza asiingie. Shimo la magonjwa hawezi akashindwa kuingia. Tatizo lolote hawezi yeye akashindwa kulitatua. Asubuhi ya leo tutaenda kumwomba Mungu. Ikiwa Mungu alizuia mifumo ya kibiolojia ya hawa simba walioandaliwa kwa kazi maalum, hawajapata chakula kwa muda mrefu, lakini Mungu alibadilisha ile njia na wakawa ni marafiki wa Danieli katikati ya dhoruba. Wakawa ni marafiki. Najaribu kupiga picha, kuna wakati ni kama Danieli anajaribu kuzungumza na wale simba. Kuna wakati anajaribu kufurahia yale mazingira ya kukaa na simba. Kwa nini? Ni kwa sababu kabla ya Danieli kuwepo, Mungu alikuwepo. Ombi langu katika asubuhi ya leo, katika kila hatua tunaifanya, tumwambie Mungu, sijafika kwenye hilo shimo, ninaomba kabla sijafika malaika wako, naomba kabla sijafika Mungu uwe sehemu ya hiyo sehemu, sehemu ya kazi uwe mbele yangu, sehemu ya mashaka na hofu uwe umetangulia, sehemu ambayo nitakuwa ninaumwa sioni njia uwe mbele yangu. Tukiwa katika hali hiyo, tumemtanguliza Mungu kwa kila jambo, hata kama ataruhusu sisi tulale, tutalala tukiwa na matumaini ya kwamba mimi nililala, lakini nikimtegemea Mungu. Asubuhi hii ya leo tutamwomba Mungu atupatie ujasiri wa kupita katika mashimo tunayoyapitia. Sio jambo jepesi kuona unatupwa kwenye tundu la simba na ukifikiria nilikuwa namuomba Mungu, nilikuwa nafanya jambo jema, inawezekanaje kwenye kufanya jambo jema tena mimi ninahukumiwa kwenda kufa? Nilitarajia wangenikuta ninaomba, wangenichukua wakanipeleka ikulu na wakaniambia niwaombee, lakini imekuwa tofauti. Waliposikia ninaomba walinichukua wakanipeleka kwenye tundu la simba. Kuna wakati Mungu ataruhusu hayo, lakini tunachomuomba ni Mungu atupatie nguvu ya kuvumilia, nguvu ya kubaki kuwa waaminifu katika hali zote, hali za juu, hali za chini, hali za magonjwa, hali za afya, hali za kutetereka, hali za kila namna. Hapo ndipo imani yetu itabaki kwake. Asubuhi ya leo tukiwa tunasogea hapa mbele, mwenye ombi lako utakuja utaliweka hapo. Tukija hapa mbele, mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa Maduhu atasogea hapa mbele na atatuweka mikononi mwa Bwana. Natambua mzee Maduhu unaweza ukasogea hapa mbele.
Tambua tukisimama tukisogea hapa, natambua kuna watu ambao wana maombi yao, na wakifikiria maombi yao hayo anayajua ni Mungu tu, hajashirikisha mtu yeyote. Yuko kwenye shimo fulani, yuko kwenye changamoto fulani, lakini asubuhi hii ya leo niwatie moyo ya kwamba Mungu anaziona changamoto hizo na kwa imani yuko mbele ya hiyo changamoto. Tuamini ya kwamba yeye atafanya gumu liwe rahisi. Lakini hata kama tutaona giza, tuamini ya kwamba upo mwangaza mbele yetu. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Ikiwa una jambo lolote, dakika moja uzungumze na Mungu, naye yuwasikia, atatenda jambo kuanzia sasa. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana muumbaji wetu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Sante muumbaji wetu kwa kuturuhusu tena kuja kuzungumza nawe katika nyumba hii ya sala. Sante kwa mtumishi wako mzee wa kanisa, Mzee Zayoga, ambaye asubuhi ya leo tena umemtumia kwa namna ya pekee kufikisha kwetu kile ambacho ulikuwa umekiandaa kupitia yeye. Tumeona namna Danieli alivyotupwa katika tundu lile, lakini Bwana, kwa sababu ulikuwa umeandaa mazingira ya kumwokoa, hakuwa na hofu kwa sababu alitembea na wewe kila wakati. Asubuhi ya leo neno hili hebu na likatutie nguvu. Ikiwa kila mmoja wetu ataamini ya kwamba Bwana unaongoza maisha yake, hakuna shimo lolote ambalo linaweza kumtisha. Na kwa sababu umekwisha kutuandalia malaika kwa kila hatua tutakayoikanyaga na kuipita, ushindi utapatikana asubuhi ya leo. Wana na binti zako tumekusanyika hapa, muumbaji wetu, kila mmoja wetu akiwa na hitaji lake. Tafadhali muumbaji wetu, tunakusihi kwa kadiri ya mapenzi yako, kamjibu kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yako. Neema yako ikaendelea kutufunika mmoja mmoja na kutuongoza kwa kila hatua tutakayoikanyaga. Sante Mungu wetu kwa sababu ya kanisa lako la Magomeni. Sante kwa watumishi wako katika kanisa hili. Sante kwa washiriki katika kanisa hili la Magomeni. Endelea kutufanya kuwa kitu kimoja, tukashirikiane na kushikamana kwa namna ya pekee tunapoifanya kazi hii ambayo umetuitia muumbaji wetu. Na mwisho wa yote, kila mmoja wetu tukawe walesi wa uzima wa milele. Asubuhi ya leo tunaendelea kumweka mchungaji Pastor Sibola mikononi mwako anapoendelea kuliongoza kanisa hili kwa zamu yake. Kila maamuzi atakayoyafanya muumbaji wetu, hebu ruhusu akayafanye sawa sawa na mapenzi yako, na hekima itokayo kwako ikamuongoze kwa kila hatua. Mbariki yeye pamoja na familia yake. Sante kwa kanisa, sante kwa uongozi wa kanisa hili kwa ujumla. Endelea kututia nguvu tunaposonga mbele kwa mambo mbalimbali katika kanisa hili la Magomeni. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umesikia maombi yetu. Tunasema asante kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amena. Naomba niongoze njia yako iwe wazi Basi tumefika mwisho wa ibada ya asubuhi ya leo. Tuenende na amani ya Bwana. Tunaendelea kualikwa katika ibada hizi ambazo zinafanyika kila siku asubuhi kuanzia.